Naye Rais William Ruto ameendelea kutetea mipango yake ya maendeleo huku akiwataka Wakenya kuungana naye kufanikisha malengo yake. Akizungumza kwenye hafla za kanisa la AIPCA eneo la Kasarani hapa Nairobi, Rais ameendeleza kwa mapana faida za mradi wa nyumba za bei nafuu na afya kwa wote nchini.
Rais aliyekuwa amekamilisha ziara yake ya Namibia aliendelea kutetea miradi inayopangwa na serikali yake, akisema na imani mambo Kenya yatabadilika.
Azma yetu moja ni kuhakikisha ya kwamba tunaondoa aibu ya njaa katika taifa letu la Kenya. Kwenda mbele, tutasaidia wakulima wetu Kenya wazalishe chakula hapa Kenya, na tutumie hiyo pesa kununua chakula kutoka wakulima wetu.
Rais aliyekuwa akihudhuria hafla ya kuadhimisha miaka 100 ya kanisa la AIPCA eneo la Kasarani amesema miradi ya serikali itawafaidi Wakenya pakubwa.
Hakuna Mkenya tena atauza mali yake kulipa gharama ya hospitali. Tunataka gharama ya hospitali ilipwe kwa taratibu, serikali ya Kenya itapanga.
Naibu Rais Rigathi Gachagua aliyehudhuria hafla hiyo alikuwa miongoni mwa viongozi wa Kenya Kwanza waliosifia misimamo na mienendo ya kanisa hilo.
Hawa ndio serikali. This is another government. Hii ni serikali ya rais, na ikiwa inaongea sauti moja, it is good for this country.
Today, if you listen to the sermon, a child has been born. The youth are the architects of the future of this church. Muongeze nguvu kwa movement ya vijana kwa kanisa yetu ili siku moja tu celebrate miaka 200.
Viongozi hawa wakizitaka taasisi za kidini kushikana na serikali kusaidia kufanikisha maendeleo ya taifa.